Habari mfuatiliaji wa Buchosa Online TV. Leo nimeona pia nikupe elimu nyingine ya maisha yetu ya kila siku. Leo nataka nikupe sababu ambazo huwa zinapelekea vijana wengi kuingia kwenye matumizi ya kujichua, masturbation. Nini kinapelekea mtu mpaka anaamua kujichua? Sasa tukianza point namba moja kabisa ni malezi. Malezi bana, hii imekuwa ni sababu moja kubwa sana. Wao wanasema ni aina ya malezi, parenting style. Unaelewa kwamba labda imetokea kwamba ni umekulia katika mazingira ambayo labda ni mama tu mama tu mama tu, baba yupo, labda ni single mother tunasema, au labda ni baba tu mama yupo. Kwa hiyo vitu kama vile, maana yake utajikuta kwamba mtoto huyu maisha yake mengi sana atakuwa amezoea kukutana na mtu ambaye ni wa jinsia moja tu, maana yake hana ile experience ya kuweza kukutana na watu ambao wanakuwa na jinsia tofauti. Kwa hiyo hali kama hii hapa inaweza ikampelekea pia kuwa na ile hali ya kushindwa kuapproach au kushindwa kujichanganya na wale watu ambao wanakuwa ni jinsia tofauti, na inaweza ikampelekea pia mtu huyu kujiridhisha mwenyewe na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye malezi hapo hapo nilo unakuta labda wazee, mimi wazazi pia unakuta wanawatreat sana watoto wao. Ni vizuri pia kwa mzazi kuweza kumtreat mwanao kwamba sio vizuri labda kufanya kitu kama hiki hapo ukiwa katika umri fulani kwa sababu ya madhara haya na haya, si kitu ambacho ni kizuri. Lakini pia hii inakuja kuonekana kama ni sababu moja kubwa sana ambayo inapelekea sana vijana wengi kuingia kwenye matumizi ya masturbation, kwa sababu unakuta mama atakapokuwa amekuzuia kufanya kile kitu na ukafika ule muda wako labda ndio umefikia muda wa kupevuka na mwili wako ukahitaji kile kitu, na kwa muda huo uko katika umeshazuiliwa, labda umefungiwa hata getini, au labda ndo kuna njia zingine ambazo wamezitumia ili wewe usiweze tu kufanya kile kitu. Kwa hiyo hali kama hii hapo ikiendelea pia inaweza ikampelekea mtu au kijana au mtoto huyo au mtu yeyote ambaye atakuwa katika maisha hayo au kwa umri huo, inaweza ikampelekea kuingia kwenye matumizi ya kujichua. Hapo ni kwa upande wa malezi, ni kwa upande wa malezi. Kwa hiyo ile hali ya kuendelea sana kumweka mwanao bila kujichanganya na jinsia nyingine inaweza ikampelekea akaingia kwenye kufanya mchezo wa kujiridhisha mwenyewe. Lakini namba mbili ni swala la mfumo wa elimu. Mfumo wa elimu pia unakuja kuonekana kama sababu, kwa sababu utakuta kuna zile boys schools, zile sijui girls schools, kuta mtoto labda akapelekwa kule darasa la kwanza, la saba, maisha fulani ya boarding na vitu kama hivyo, alafu unakuta maisha mengi au muda mwingi unakuta anajichanganya na watu ambao wanakuwa ni wa jinsia moja. Kwa hiyo hali kama hii hapa inaweza ikampelekea mtoto huyo akakosa ile hali ya kujichanganya na watu ambao ni wa jinsia tofauti, na akajikuta kama anakuwa anashindwa kuinteract au anashindwa kujichanganya, na akishindwa kujichanganya pale manake hata kuweza kuomba kile kitu ambacho labda anakuwa anahitaji kwa wale watu inaweza ikawa ni ngumu. Kwa hiyo hali hii hapa inaweza ikampelekea kufanya tendo hilo kama njia ya kujiridhisha mwenyewe. Kwa hiyo mfumo wa elimu ile watoto wako boarding tu muda wote wamefungiwa, watoki, ni shule ya wavulana tu au wasichana tu, wamefungiwa muda wote wako shule wanasoma, ni kitu kizuri, lakini kinakuja kuonekana kama ni sehemu ambayo inafanya vijana hawa waingie kwenye mchezo wa kujichua. Lakini kitu kingine ni utandawazi. Utandawazi pia unakuja kuonekana kama sababu moja kubwa sana, matumizi ya simu, video. Utandawazi umekuwa mkubwa, ndio ni mzuri, lakini ukitumika pia tofauti unakuwa na madhara sana kwa sehemu kama hii hapa ya masuala ya kujichua. Kwa ile hali ya kuendelea kutazama zile video za ngono, labda unatazama video za ngono sana kwenye simu au kwenye PC, labda kompyuta, useme yote ile ambayo labda kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaonyeshwa, labda vinakuwa ni vitu fulani ambavyo vinakuwa vinaleta mihemuko na kutaka kufanya kile kitendo. Kwa hiyo ukiendelea kuamini mtu huyo akiendelea kufanya kile kitu kwa muda mrefu sana na akajikuta kwamba anaingia kwenye mihemuko ya kutaka kufanya kile kitendo, na kwa muda huo hana mtu wa kufanya naye. Kwa hiyo hali hii hapo pia lazima itatokea, maanake lazima atafanya masturbation kama njia ya kuweza kujiridhisha, kwa sababu ametumia muda mwingi kuangalia zile videos na zimempelekea katika mazingira ambayo sasa ni ya kutaka kufanya kile kitu. Sasa na kwa muda huo hana mtu wa kufanya naye. Unaona, labda pengine ndio alikuwa anaangalia kama starehe, lakini ndio hivyo imetokea sasa, mwili wake umehitaji kile kitu. Kwa hiyo atajikuta anaingia kwenye matumizi ya amini kwenye kufanya matendo hayo machafu ya kujichua. Namba tano ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo pia wataalamu wanasema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea sana mtu kuingia kwenye matumizi, amini kwenye matumizi, tuseme kwenye matumizi ya kujichua, yani kufanya masturbation, kwa sababu wanasema kwamba masturbation inatajwa kuwa moja ya njia ambazo zinapelekea mtu kupunguza mawazo, yani kwamba ni moja ya njia ambazo zinapunguza mawazo. Kitaalamu unaambiwa kwamba mtu anapokuwa anafanya tendo la ndoa, anapofika kileleni, Unaambiwa kwamba huwa kuna hali fulani ya kuchoka kiakili na kimwili, na mara nyingi sana wanaume wengi huwa wanapitiwa na usingizi. Iko kitaalamu na iko hivyo, ndio hivyo tu kwamba mambo yamekuwa ni mengi, vijana wengi sasa hivi ndio ile unakuta wanafanya vile vitu, wanataka labda kutafuta sifa, hataki kudharauliwa na vitu kama hivyo, kwa anaweza akaamua kujicontrol ili asionekane ni mdhaifu kwa mwenza. Lakini kitaalamu iko hivyo kwamba unapomaliza goli lako ni lazima utapitiwa na usingizi. Huwa kuna usingizi ambao unakuja pale, huwa kuna uchovu fulani ambao unaambatana na kausingizi fulani. Sasa kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuwa ana msongo wa mawazo, anaamini kabisa kwamba akifanya masturbation atakapokuwa amefika kileleni itakuja hali fulani hivi ya kuchoka, maanake atachoka, na akishachoka inakuwa ni rahisi hata yeye kuweza kupata usingizi, kwa sababu unapokuwa na msongo wa mawazo maanake hata usingizi kupata inakuwa ni shida. Kwa hiyo maanake huyu mtu anakuwa anaamini kabisa kwamba atakapofanya masturbation na akamwaga lile bao lake atakalomwaga, itakuwa ni rahisi sana kwa yeye kuweza kupata usingizi. Yani itampelekea uchovu na mwisho wa siku atalala. Kwa ile kidogo itampunguzia baadhi ya vitu. Hiyo iko kitaalamu zaidi, na unaweza pia ukatafuta vyanzo vingine ili uweze kuelewa kiundani zaidi kuhusiana na hii fact ya msongo wa mawazo kuwa kama sehemu ya kupunguzwa na masturbation, kwamba masturbation kuwa sehemu ya kupunguza msongo wa mawazo. Iko kitaalamu zaidi, unaweza ukaitafuta, lakini kwa mujibu wa Buchosa Online TV anaweza kaja mtu mwingine akakanusha kabisa anachokizungumza, akaongea vitu vingine kabisa. Ni kitu ambacho pia kipo. Lakini na kitu kingine namba 6 hapa ni sababu za kiroho. Sasa hii kidogo pia imekaa kiimani, kwa wale mapasta wachungaji watakuwa wanaelewa nini ambacho nakizungumzia hapa, japokuwa sina taaluma hiyo kwamba sina taaluma ya kiroho kiundani kihivyo, lakini kwa mujibu ya mapastors wengi, watu ambao wana imani ya masuala ya kimungu, unaambiwa kwamba masturbation inahusishwa na kuwepo kwa roho chafu, au kuwepo kwa, tunaweza kusema ni mapepo, majini na vitu kama hivyo, ndo roho chafu, yale mapepo, vitu ambavyo havionekani. Unaona? Sasa inahusishwa kuwa masturbation ni kitu ambacho kinasababishwa na kuwepo kwa roho chafu. Kwa hiyo wewe unapokuwa unafanya ile masturbation, unaweza ukaona ni kama wewe unajiridhisha mwenyewe, kama unapata starehe, unajiridhisha mwenyewe. Lakini wataalamu wa kiroho wanakuambia kwamba unapokuwa unafanya masturbation, huwa kuna kuwepo na roho chafu ambayo unakuwa unafanya nayo mapenzi. Japo wewe unaweza usione katika macho ya kawaida, lakini katika macho ya kiroho wataalamu wanakuambia kwamba kuna kuwepo kuna roho chafu ambayo inakuwa inakupelekea ufanye hicho kitu. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kiroho. Pia unaweza kuwatafuta watumishi wa Mungu, wanaweza kukuelezea zaidi na wanaweza pia kukusaidia kama unahangaika kwa muda mrefu juu ya tatizo hili. Kwa hiyo inahusishwa pia kwamba kuna mambo ya kiroho yapo, kuna mambo ya kishetani ambayo yanakuwa pia yanapelekea mtu kuingia kwenye matumizi, I mean kujichua, kwamba unakuta labda umekaa sana alone, umekaa labda sehemu umetulia mwenyewe, kwa hiyo kuna kuwepo, kuna kuzongwa kwa roho chafu ambazo zitakuwepo zinakunyemelea, ambazo zinaweza zikakupelekea wewe kuingia kwenye matumizi au kuingia kwenye kujichua, ambayo wewe unaweza kuona kama njia ya kujifariji au kama njia ya kutatua matatizo yako ambayo utakuwa nayo. Lakini kwa namna moja au nyingine, wataalamu wa kiroho, mapasta, wanasema kwamba huwa kuna kuwepo na nguvu za kishetani ambazo zinakuwa, inaweza labda ikawa ni jini, maroho zozote, mapepo na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaona katika hali ya kawaida kwamba unafanya mwenyewe, lakini kuna kuwepo kuna roho chafu ambayo inakuwepo kati yako. Lakini kitu kingine pia ambacho kinapelekea sana vijana wengi kuingia kwenye masturbation ni madhaifu tu ya maumbile. Hii imekaa kisaikolojia, unakuta labda mtu una maumbile madogo, mwingine unakuta labda ni mwanaume ana maumbile madogo. Kwa kuwepo kwa maumbile madogo ina muaffect kisaikolojia, anashindwa kuapproach wanawake akiamini kwamba akishampata mwanamke tu labda akatembea naye alafu ana maumbile madogo, labda yule mwanamke atamcheka, labda yule mwanamke anaweza labda asimfikishe kileleni, au labda yule mwanamke anaweza muona. Kwa hiyo hali kama hiyo inaweza ikawa inatokea. Kwa sababu mimi ni madhaifu ya maumbile inakuwa ni sababu moja kubwa sana. Maumbile hii hata kwa mwanamke pia, kuna mwanamke mwingine unakuta maumbile yake pia yanaweza kawa yana madhaifu. Madhaifu ni mengi. Labda unakuta labda madhaifu yake labda kuna kitu tu ambacho kwenye mwili wake anaona kama sio kizuri kwa mtu mwingine kukitazama, akihisi kwamba labda mtu mwingine anaweza akakitazama kile kitu au akakiona kile kitu kwenye mwili wake. Labda akaenda hata kumwongea nje kwa watu, labda kwamba yule mwanamke labda maumbile yake yako hivi, yako hivi, yako hivi, labda kuna wale watu wengine wanasema kuna maumbile mengine labda unakuta yana maji, sijui maumbile labda makubwa. Kwa hiyo hali kama ile pale mtu anaweza ikampelekea akashindwa kabisa kutafuta mtu kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa na akaamua kujiridhisha mwenyewe. Kwa wanaume pia iko vile vile kwamba una maumbile labda makubwa sana ambayo mpaka yanakera. Kwa hiyo unaogopa kwamba unaweza labda ukakutembea na mwanamke akakuongea kwa watu mtaani, akakuletea sifa ambayo ni mbaya, au labda una maumbile madogo, au labda ndiyo maumbile unao lakini pia hata unakuwa una udhaifu labda kutokufikisha mwanamke. Kwa hiyo hali kama hii hapo ikitokea sana kwa mtu yeyote yule, inaweza ikampelekea akashindwa kabisa kujichanganya na jinsia tofauti ili aweze kupata hicho kitendo, na badala yake ataamua kuwa anajiridhisha mwenyewe. Kwa hiyo maumbile inatajwa kuwa sababu pia moja kubwa sana, lakini sababu nyingine ni kutoridhishwa tu. Hii inataka kufanana na maumbile, kutoridhishwa, kutokuridhishwa tu. Mwanamke unakuta labda anatembea na wanaume hawamridhishi, hawamfikishi anapotaka. Kwa hiyo hii pia inaweza ikampelekea yeye mwenyewe kuamua kujiridhisha kwa njia zake ambazo ndio tunasema masturbation. Wanawake wengi sana wana njia zao ambazo wanazitumia, labda unakuta na atachukua labda atachukua karoti, atachukua labda atachukua tango, wengine wanatumia chupa, wengine wanatumia vidole. Kwa hiyo yote inakuwa ni njia tu ambayo yeye mwenyewe anaweza akaamua kuifanya ili aweze kujiridhisha mwenyewe, na hiyo tu ni kwa sababu ameona kwamba watu wengine labda wanaume hawamridhishi, kwa anaamua yeye mwenyewe kujiridhisha. Hiyo pia ni sababu ambayo inapelekea sana watu wengi kuingia kwenye masturbation. Hata wanaume pia ni the same, kwamba unatembea na wanawake wengi unakuta labda kile ambacho unakitafuta labda hakipo, haupati ile ladha ambayo unaitaka, basi unaamua tu kwamba uamue kufanya wewe mwenyewe peke yako kwa ajili ya kuamua kujiridhisha wewe kama wewe. Kwa hiyo kutoridhishwa au kujiridhisha inakuwa pia ni sababu moja kubwa sana ambayo inapelekea watu kuingia kwenye matumizi ya masturbation. Lakini pia kitu kingine pia ni kukuza ujasiri, kukuza ujasiri. Kukuza ujasiri ni kwa upande wa wanawake. Wanawake wengi sana wanaamua kufanya vitu kama hivyo, anachukua tango, hilo tango anaweka kule chini, na hiyo yote tu kwa ajili ya kukuza yale maumbile yake, ili hata mwanaume mwingine atakapokuja kumuingilia basi asiweze kuonekana ni mdhaifu, maana aweze kuwa ni strong, aweze kuwa imara, aweze kumudu mwanaume na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaamua kufanya masturbation. Ni masturbation anakuwa anafanya, lakini anakuwa anafanya akiwa ana maana kwamba anafanya ili kwa baadaye ije imsaidie kukuza yale maungo yake kule chini, kwamba anaamua kuchukua karoti zile ataweka kule chini, atachukua kama ni chupa atakalia kule chini, ili tu kufanya paweze kuwa strong na aweze kuwa imara pia, ili atakapokuja kukutana na mwanaume basi asiweze kuonekana yeye ni dhaifu au asiweze kuumia. Maana mara nyingi sana wanawake wa hivi ni wale ambao unakuta wanakuwa wanajihusisha na zile biashara za ukahaba zile, wale ambao unakuta wanakuwa wanajiuza ndio wanakuwa wanafanya sana vitu kama hivi. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya masturbation kama hizo za kucheza na vitu kama hivyo, atatengeneza kitu chake, labda hata atachonga hata ni kipande cha mbao, atachonga labda ikifanana na maumbile ya uume au tango kama tulivyosema, karoti na vitu vingine ambavyo wao wanafahamu ambavyo wanavitumia kwa ajili ya kukuza maumbile, kufanya paweze kuwa strong, kukomaza zile sehemu za siri, ili atakapokutana na wanaume basi asiweze kuumia. Ile kitendo anachokuwa anakifanya kile, ile ni masturbation, kwa sababu pale anakuwa anajiridhisha kwa kutumia vile vifaa ili aweze kutengeneza, kupata experience. Tunasema ile kukupa ya experience, maana aweze kuwa mzoefu na kuweza kupanua yale maumbile yake na kuyafanya aweze kuwa magumu, ili atakapokutana mwanaume basi asiweze kuumia. Lakini kuna sababu za mwisho mbili, kuna umaskini inatajwa kuwa sababu moja ya watu kuingia kwenye mchezo huu. Hapo mtu unataka labda unataka wanawake lakini hauna pesa. So unajikuta kwamba kila unayekutana naye mwanamke anakuwa anahitaji pesa, anahitaji pesa. Kwa hiyo unaamua kwamba sasa mimi kama pesa sina na watu wanataka pesa, basi wacha mimi nifanye mwenyewe tu ili niweze kujiridhisha. Kwa hiyo ni sababu pia ambayo inaweza kuona ni ndogo sana kwamba pesa, lakini pesa ni sababu moja kubwa sana ambayo inafanya watu wengi sana hususan wanaume waweze kuingia kwenye matumizi au kwenye kufanya huo mchezo wa kujichua pesa, umaskini. Lakini pia kitu kingine ni ukilema. Kilema hii sasa inaweza ikarudi kwenye masuala ya madhaifu ya maumbile, kwamba sasa japokuwa yenyewe sio maumbile, sasa sehemu za siri inaweza kuwa ni umbile lolote kwenye mwili wako. Labda unakuta wewe ni kilema, labda hauna mguu, hauna jicho, hauna nini. Kwa hiyo mwili wako una kasoro. Kwa hiyo lile inakufanya unaogopa kuwaface wanawake au kuwaface wanaume, ukihisi kwamba nikiwaface wanaume kuna kitu unakuwa umeshajitengenezea kisaikolojia kwamba hawawezi wakanikubalia kwa sababu ya ukilema nilionao. Kwa hiyo hali kama ile inakufanya kujitenga na wale wanaume au wanawake, na badala yake unakuwa unajiridhisha mwenyewe Peke yako. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo zinaweza kuwa ni chache sana, lakini mwingine anaweza kaja na sababu nyingi ambazo hata pengine zinaweza zikawa ni tofauti na hizi ambazo mimi nimekuelezea hapa kupitia Buchosa Online TV. Kwa mtu mwingine anaweza kaja na sababu zake kabisa nyingine tofauti na hizi, au anaweza kaja na sababu na fakti zake akakanusha hizi sababu zangu ambazo nimezitoa, akaja na maana zake nyingine au sababu zake zingine ambazo zinapelekea vijana wengi kuingia kwenye matumizi ya masturbation. Hii ni video ya kwanza ambayo nimekuonyesha sababu ambazo zinapelekea vijana kuingia kwenye masturbation, lakini video inayofuata nitakuonyesha madhara ya matumizi ya masturbation, kwamba mtu akifanya masturbation nini ambacho kitatokea. Endelea kukaa na Buchosa Online TV, endelea kusubscribe, kulike na kucomment, na uweze kupata story ambayo inafuata ambayo itakuwa inahusu ni nini ambacho sasa kinatokea baada ya kijana au mwanamke au mwanaume aliyeathirika na masturbation. Ni nini ambacho kinatokea sasa kama matokeo. Inaweza ikawa ni positive au ikawa ni negative, ni matokeo pia. Kikubwa sisi ni kuangalia kwa ni matokeo yapi ambayo yanatokea sasa kwa yule mtu ambaye anakuwa amejihusisha na huo mchezo wa kujichua. Mimi naitwa Majason Dehambo na ile ilikuwa ni darasa la MEMKWA kupitia Buchosa Online TV. Darasa la MEMKWA ni darasa ambalo huwa tunakutana kupeana elimu za kiutu uzima, lakini leo tumeamua tupeane kitu kama hiki hapa. Ni kitu kizuri pia ambacho unaweza ukakisikiliza. Kikubwa kinaweza kikakufundisha pia, lakini pia ukajifunza ni vitu gani ambavyo vinapelekea sana watu tunaingia kwenye michezo kama hiyo. Yawezekana ndio leo kupitia kidogo kaacha, lakini kuna wengine ndio hivyo wameingia na wameshindwa kutoka na limekuwa ni tatizo pia. Na uzuri matatizo kama haya pia yanatibika kwa wataalamu ambao wana professional za maswala kama haya hapa. Naitwa Majason Dambo, ni Buchosa Online TV.